Habari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa KOTV. Wakili msomi kutoka nchini Tanzania Peter Madeleka. Peter Madeleka amechukua chapisho la News Updates ambalo lilikuwa na kichwa cha habari kinasomeka kama Kikwete aanza kazi kusaka amani Sudani Kusini, ambapo Peter Madeleka naye ameamua kuchukua chapisho hilo na kusindikiza na maneno yaliyokuwa na ujumbe ufuatao, na nukuu maneno ya Peter Madeleka, na nukuu: "Huyo ni faraja kubwa sana Tanzania, tumepata kiongozi ambaye ni fundi wa kurudisha amani iliyopotea. Ukimaliza Sudani Kusini, atarudi nyumbani kusaka amani ya wote waliouawa au kupotezwa. Apokea maua yako." Mwisho wa kunukuu maneno kutoka kwa Peter Madeleka. Huyu ni wakili msomi kweli kweli kutoka nchini Tanzania, lakini ni mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo. Maoni yamekuwa ni mengi kutokana na hichi ambacho Peter Madeleka ameandika katika mtandao wa Twitter kuhusu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu katika awamu ya nne, si mwingine ni Jakaya Mrisho Kikwete, ambapo yupo pale Sudani Kusini kwa ajili ya kusaka amani, kufanya mikutano mbalimbali na wanasiasa wa Sudani Kusini kwa ajili ya kurejesha amani katika nchi ya Sudani Kusini. Lakini maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli kutokana na chapisho la Peter Madeleka. Pia wa kwanza hapa katika eneo la maoni anaitwa Ulimwengu Nyota, wanasema toa aboriti kwenye jicho lako kwanza, nyumbani kwako hakuna waka moto, unaenda kuzima moto kwa jirani yako. Lakini T Kiraka anasema mwenye anazima moto kwa jirani angeanzia kwanza kwake. Lakini Robin anasema message send and delivery. Wa mwisho anaitwa Alois Jackson anasema huku kwetu yalishaishaga kaka, huku swala likitokea liwe lipe tu masaa kadhaa tu limeshaisha. Amemjibu hilo kwa Peter Madeleka. Una maoni gani kama una KTV? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Jina langu ndio KTV, tukutana wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.